Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bwana, tufahamu sasa nini hasa kinaendelea kati yako wewe na Taz Genius?
Kitu ambacho kinaendelea mimi sijui.
Okay.
Ya zaidi tu labda niwaulize nyinyi mtambo mpo kwenye mamedia. Ya.
Haujui kinachoendelea?
Mimi sijui kinachoendelea.
Kwa sababu ile purukushani iliyotokea pale ni lazima kuna kitu chini ya kapeti kinaendelea. Yaani pengine labda kuna ugomvi baina yako wewe na yeye unaendelea, ama mlishawahi kukwazana ama kurushiana maneno baina yako wewe na yeye.
Ya ugomvi kama ugomvi mimi sina.
Okay.
Sawa? Sina kwa Taz na wala sina kwa mtu mwingine yoyote. Labda kama kuna mtu yoyote nina ugomvi naye, huenda mimi sijui, na kama yupo ni vizuri zaidi akajitokeza ili kuondoa ugomvi, kwa sababu mwanadamu hajakamilika.
Okay.
Kila mwanadamu ana madhaifu yake na ana mapungufu yake.
Ni kweli.
Lakini kwa ugomvi kama wa maneno, mimi na Taz nadhani ulikuwepo huko kwenye mitandao kwamba huyu sio mganga na mimi namwambia huyu sio mganga.
Okay.
Hivyo ni vitu vya kawaida katika utafutaji katika swala lolote, kwa sababu mwanadamu wakati mwingine kuongea kwako pia wakati mwingine na mtu akikuongelea unaweza ukajibu au usijibu. Kwa kila mtu ana maamuzi yake.
Ni kweli. Ni kweli.
Na ndio maana nasema kwa meta, lakini kwa kusema ule ugomvi wa kushikana, mimi sina huo ugomvi.
Sawa sawa.
Ya.
Kwa maana hiyo ugomvi wa kushikana nyinyi wawili hamuna.
Mimi sina.
Na Taz hana ugomvi.
Sasa sijui yeye, sasa siwezi kumsemea.
Okay.
Ila mimi sina.
Hauna.
Na ndio maana hata ulivyoona nilivyopigwa sikurudishia, kwa sababu sina ugomvi na wala sikujiandaa kwa ugomvi.
Okay. Sawa sawa.
Ila sasa yeye labda anawezekana akawa nao kwa sababu alijiandaa, ndio maana alinipiga. Kwa tukisema hana tutakuwa wanafiki.
Tutakuwa tunamsemea mtu.
Sijui umenielewa, maana amenipiga.
Yeah.
Sasa mtu hana, mtu anapiga.
Hawezi.
Sijui unanielewa.
Ndio.
Kwa hivyo ni vitu tofauti. Sasa huenda labda yale mabishano yetu, huenda unajua mtu mkizidiwa, unajua kuzidiwa ni hasira.
Ni kweli.
Sawa eh? Na ndio maana hata mimi nilivyopigwa, sisi tuna mambo mengi. Unaambia wakati mwingine imani zetu, mtu akikupiga huku mgeuzie na huku, mshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu mwenyewe ndo atakayeamua.
Sawa sawa.
Kwa sababu tasnia zetu sisi ni matibabu, tunatibu binadamu, tuwe tunatibu kweli, tuwe tunatibu uongo, tuwe, lakini watu wanatufata kwa imani zao. Mwisho wa siku watu wanatibiwa kwa imani.
Okay.
Hakuna mtaalamu yoyote duniani, awe wa hospitali awe wa wapi, ambaye yuko sahihi akasema mimi niko sahihi kwenye tiba. Sijui unanifahamu. Na ndio maana unapokwenda kufanya operation, kitu cha kwanza utaambiwa saini, kwa sababu chochote kinaweza kutokea.
Ni kweli.
Sijui unanifahamu, kwa sababu mwisho wa siku wote tutafanya matibabu, lakini muamuzi ni Mwenyezi Mungu. Yeye ndo atakayeamua. Kwa hiyo kuna watu huwa wanafanyiwa maombi kwenye television tu, mtu anachukua maji na glasi yake na anasikiliza na anapata unafuu. Sawa. Kwa hiyo mimi hata wakati nimetandikwa kitasa kama watu wanavyosema ngumi ile, nimepigwa mitama ya poti, nimepigwa mitama interview pale, sikurudishia, sikutukana, sikumjibu mtu yote zaidi ya kuambia kama kuna tatizo lolote ambalo unaona nimekukosea, fata taratibu za kisheria, kwa sababu hii nchi inaendeshwa na sheria.
Umepigwa. Ulipokuwa unafanya interview pale Kibaha. Sawa.
Kwa sababu kama ikiwa kila mtu anachukua sheria mkononi, tusingekuwa tunatembea kwa amani kama hivi. Kila mtu angechukua panga, mwingine angechukua hiki, mwingine angechukua hiki. Mimi nilitarajia kwa busara na umri kidogo ambaye yeye sasa hivi ako nayo, kama kile ambacho alikuwa akilalamika kwamba nimemrekodi na nini, mimi nilichukulia kama kweli alikuwa anasema kile kitu kutoka moyoni mwake na kilimkwaza, alikuwa na nafasi kubwa, kwa sababu hatukuwepo mimi na yeye.
Okay.
Sawa, tulikuwepo public pale na kila mtu alikuwa anarekodi, lakini kama mimi tu kushika simu yangu ilikuwa ni kosa kwake. Sawa, wala singetumia nguvu kubwa.
Kwa sababu hata pale tunapoingia airport huwa kuna maaskari wanatusearch kama una kitu kibaya na nini. Angeenda tu pale akawaita, jamani, hapa tumekuja kuzika, lakini mimi huyu bwana ni adui yangu, lakini nilimuona akishikashika simu, huenda pangine ananirekodi, huenda anafanya kitu kibaya. Sasa huyu kwa sababu ni adui yangu, nisiende pale nikamshika nikaonekana huyu mtu mimi tulikuwa na nini, tuna maugomvi, kwa hiyo tumefanya kitu kama hiki. Na sisi hapa tulipo tuko wapi? Tuko msibani. Sio, unanifahamu vizuri. Serikali iko pale, ingeniita mimi, kwa sababu hakuna mtu ukaitwa na chombo cha sheria usiitike wito.
Usiitike kweli.
Ningeitwa, angeniambia malalamiko yake, kama kuna lolote pale mimi ningeonyesha, kama kuna video ambayo yeye angeiona ina madhara, ange bwana, hii mimi siitaki, naomba futa hapa. Ningefuta.
Sawa sawa.
Sijui umeelewa. Kama kumbe dokta bwana ulikuwa unarekodi tu vizuri, angeona bwana hiyo endelea nayo. Dadangu, ingetokea purupushani aibu pale, angetumia ustaarabu huo.
Hapana. Hapana.
Sasa wewe unakwenda, sawa, unakwenda pale kufanya tukio katika ile sehemu, unawaandaa watu, unawaandaa kama ni watu wa vyombo vya usalama, wale watu wa vyombo vya usalama ambao wanataka kunipiga pingu paka pale. Mimi mwenyewe nilistaajabu sana. Badala wale waulize chanzo vizuri kwa ustaarabu, lete simu, lete hivi. Hata wewe dadangu, mtu akuvamie tu akwambie lete hiki, ghafla utaweza tu kutoa kwa wakati tumekuja kuzika?
Hapana. Wengine wanakuwaga busy.
Unaweza ukatoa, pengine kuna information zako, kumbe mtu anakutafuta huko, aje mle aangalie mambo yako. Simu ya mtu ni private ya mtu. Siwezi kutoa simu yangu kirahisi rahisi. Lazima nielewe, mtu analeta simu na ngumi, mtu anakutandika na mitama, wewe utatoa? Si unajua hapa hakuna heli. Lakini angefuata njia nzuri ningewapa na wangeangalia, kwa sababu ule ni msiba, kila mtu amerekodi. Sawa, sikurekodi mle kwenye msiba, kila mtu anataka kumbukumbu. Sawa. Kwa hiyo yeye angekuwa muungwana angetumia iko kitu. Lakini mimi binafsi nahisi labda alikuwa anatafuta attention nyingine au alikuwa na la kwake lingine. Hata kama mtu dadangu una la kwako, sawa, angesubiria tuzike, kwa sababu pale tumekwenda kwenye sehemu ya msiba. Sawa. Mimi mbona nilikuwepo hapa miaka yote, niko hapa. Kama ulikuwa kweli una maugomvi na mimi, si ungenifuata kwangu hapa? Kwani nyinyi wewe tumepea, si umefika hapa?
Nipo location nimefika.
Sijui unanielewa. Angefika kama ana ugomvi, tungefanya ugomvi wetu wenyewe, tungemalizana wenyewe, angeendelea.
Sawa sawa.
Lakini sio kwenda kutoa kufanya fujo kwenye msiba wa watu. Si kitu kizuri, kwa sababu tunaonekana sisi wote ni wapuuzi. Kama sasa hivi jamii yote, hawa wote ni wezi, hawa wote ni hivi, hawa wote ni hivi, hawa wote ni hivi. Kwa hiyo sio kitu kizuri.
Kwa mujibu wa Tazi alichokizungumza ni kwamba yeye aliumia baada ya wewe kuwa unazungumza ama kumuita kwamba yeye ni kijana wako, akiwa anatamani kufahamu huo ukijana wako wewe na yeye umetokea wapi, ikiwa wewe ni mtu wa kwanza ambaye ulikuwa ukimkandia kipindi ambacho alikuwa na matatizo, wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza ambaye ukisema huyu ni kijana mwongo huyo, mwizi huyo, kweli kamuua huyo, sio nini na nini, kipindi ambacho alikuwa na matatizo mpaka ikafikia tu akaekwa ndani, wewe ulikuwa namba moja na sio mtu ambaye ulikuwa ukimtetea kwa namna moja au nyingine. Na kwa nini umuite kijana wako, wewe ni yule ni kijana wako, kwa nini umuite kijana wako ikiwa hamna ukaribu wowote ambao upo kati yenu?
Sasa ndo kule kule. Sasa kama nilikuita kijana, sasa kumpiga mtu ngumi ni kujua au ni kujieleza?
Hapana.
Sasa ngumi na kujua ni wapi na wapi?
Hapana.
Kujua maana yake unakuja na evidence. Bwana, hapa mbona umeniita kijana? Sijui umenielewa. Kwa nini uliniita kijana? Unamsomea mambo ni kwa ushahidi. Unajua hata unapokwenda mahakamani huwezi kusema kwamba aliniita. Tuonyeshe wapi alipokuita. Utajibu nini?
Okay.
Sijui unanielewa. Ndio yale nasema kwamba ukomavu wa ubongo. Alikuwa ana nafasi ya yeye kujua kama angefata ustaarabu. Sasa kujua na maungo yangu mimi yanahusiana nini?
Wapi na? Sawa sawa.
Ni vitu viwili tofauti. Sikumkataza kujua, ni haki yake. Sasa je, unapotaka haki yako unaitafutaje? Kwa sababu unaweza ukawa una haki. Inawezekana ikawa kweli wewe ulionewa, lakini jamii sijue kutokana na wewe ile haki yako umeitafuta kwa njia zipi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kitu kikubwa sio mimi, ajifunze hata kwa siku nyingine. Unapotaka haki yako, haki hailetwi kwa nguvu, kwa mabavu. Haki inatafutwa kwa hekima na inategemea na haki yako unaitafutia sehemu gani pia.
Sawa sawa.
Sawa? Subira yavuta heri, kulikuwa bado ana nafasi. Bahati mbaya ama mzuri, ule msiba tumezungukwa na watu wengi wenye busara wako pale. Alikuwa bado ana nafasi kubwa ya kuweza kupata haki yake. Hakuna mtu anadhulumiwa haki yake.
Sawa sawa.
Sawa? Angetafuta haki yake vizuri, angeipata na wala kusindo kutokea na tutofahamu. Watu wote tungeendelea kila mtu kufanya shughuli zake, tusingeweza kupata fezea kwenye misiba ya watu.
Sawa sawa.
Sijui unanielewa.
Ni kweli.
Kwa hiyo vitu kama hivi ndio maana lakini mimi naweza kusema binadamu wanajifunza kutokana na makosa. Huenda kama kweli alilifanya kwa bahati mbaya atajutia.
Okay.
Ila kama alilifanya kwa nafsi yake kwa sababu ya faida yake binafsi, hatoweza kuacha hiyo tabia. Na ndio maana unaambiwa tabia za mtu hazijifichi.
Natamani
Yaani mtu vile alivyo ndivyo atakavyokuwa. Unasema ulikuwa unatamani?
ni kweli Tazi ni kijana wako?
Mimi sio kijana wangu kwa sababu hakuwahi kupita.
Okay.
Mimi kwanza sijawahi kukaa na Tazi tangia kuzaliwa kwangu, na nimejuana na Tazi kutokana na haya matatizo kwenye mitandao tu.
Okay.
Hanijui, simjui. Labda kwa sababu mimi nilikuwa the best kipindi kile napita kwenye mitaa, labda yeye alikuwa ananijua.
Okay.
Na ndio maana hata napomuona ananizungumzia mimi ananijua. Mimi sikukasirika, ameniambia mimi ananijua vizuri, anasema watu wakitaka kujua habari zangu wamfate yeye. Sijui umeelewa. Akazungumza habari zangu za undani. Na paka kuzungumza mimi natumia dozi za mambo ya maambukizi.
Dozi ya maambukizi ya ukimwi.
Yeye ananambia.
Okay.
Amezungumza yote kwenye mitandao na video zake ninazo.
Kwenye mitandao. Okay.
Mimi sikumjibu na wala sikukasirika kwa sababu nimekomaa kiakili.
Okay.
Kwani kama ningetaka kumshtaki mtu kumuita kitu kama hiko sio kosa?
Ni kosa kisheria
Kwani ningetaka kupigana naye iko hilo hivi, mtu kukuita kijana na mtu kumwambia yule kasirika, kipi kosa kubwa unavyomuona?
kumwambia mwenzio kaathirika na ikiwa hauna ushahidi wa hilo swala.
Yeah. Sijui umeelewa. Mimi kwa sababu nimemuona huyu mtu ana stress na ndio maana akawa anaongea vitu ambavyo tofauti. Kwa sababu wewe ukisema unanijua mimi undani wangu, wewe mke wangu, wewe familia yangu, wewe nani? Mwanaume mwenzako unadiriki kusema unajua siri za mwanaume mwenzako. Ndio maana nikaona huyu anachokiongea hakijui, kachanganyikiwa, huenda maisha, huenda kitu gani. Yaani kuna mambo mengi hapa binadamu.
Sawa.
Na ndio maana mimi wanakwambia usemi mjinga mpe cheo.
Okay.
Mimi nikaamua kumpa mamlaka yote. Yeye ni mbabe, yeye ni mganga mkubwa, mimi ni fara.
Alisema atakupiga bastola.
Na akanambia atanipiga bastola na kila kitu. Sasa kama we mganga, bastola ya nini? We mganga, mabaunsa wa nini? We mganga unauza baa ya nini? We yani baa ya nini pale?
Anauza? Anauza ba?
Haujaona baa kwake, hujai kufika? Watu wapi na wapi? Kwa hiyo haya mambo sawa hayahusiani sisi na mambo yetu.
Okay.
Kwa hiyo kama mtu anataka kwenda mjini, aende mtu kivyake. Leo hii mtu anakuja ananambia mimi ni bwana mdogo katika hizi fani. Yaani hata watu wenye akili peke yake wakiangalia tu anasema huyu mtu anaongea nini? Yani wewe Manyaunyau sisi tangia tunaanza kumjua. Wewe leo hii unamwambia eti Manyaunyau hana lolote, hana dawa hata moja.
Watu wanasema mkerogana wenyewe kwa wenyewe, yani msipigane.
Ndio hiko sasa ninachosema. Mimi narudi pale pale. Mimi taaluma yangu sio uchawi.
Okay.
Mimi taaluma yangu ni kutibu.
Okay.
Kama yeye ana taaluma ya uchawi ni yeye.
Okay.
Mimi napambana na wachawi, siwapendi wachawi. Kwa nini mimi nimloge mtu?
Okay, sawa sawa.
Sio taaluma zangu. Na ndio maana unaniona napambana na wachawi. Kwa sababu mimi nakemea wachawi wasiwaroge watu, wasiwasumbue watu. Sasa mimi siwezi nikatoka hapa na mimi nikaa miongoni mwa wachawi nikawaroge watu.
Ni kweli.
Sijui umenielewa.
Ni kweli.
Na ndio maana unakuta mimi nalinda brand yangu. Naheshimu maiti ama marehemu. Leo hii nimekaa pale kwenye kamera.
Kamera zimesimama pale chungu mzima zinanioji. Watu wanataka kutusikia sisi wataalamu tunazungumza nini. Wanikute mimi natukana matusi. Mabinti zangu wanakuwa napita wakubwa, wana miaka 22. Si umri huu nikiwa na mabinti miaka 22, mimi muda wote naweza kuitwa mkwe.
Ni kweli, ni kweli.
Naweza kuitwa babu. Historia inadumu katika mitandao. Sawa? Leo hii binti yangu ananitizama, anamkuta baba anaruka sarakasi, anabinjuka, anatukana, anapigana, anafanya nini?
Anapiga.
Haileti picha nzuri. Watoto wangu wanasoma wako vioni hao. Hata video zile mimi napigwa ngumi, wamenipigia, baba mbona tuko chuoni tunaonyeshwa hiki na hiki? Nikamwambia mwanangu, maisha yana changamoto. Hakuna aliyekamilika, hamna mtu anayejua kesho yake. Maisha yana mambo mengi sana mwanangu. Ukituona tunakula, tunapata hela kwa njia nyingi sana. Kwa hiyo wewe tulia, mimi niko salama. Kama ningelikuwa na matatizo yoyote mwanangu, wewe ungekuwa ni mtu wa kwanza kukujulisha.
Kujua sawa.
Hivi ni vitu ambavyo tunakutana navyo, ni moja ya mitihani kwenye kazi zetu. Sawa.
Ndio.
Lakini yule bwana kama angelikuwa yeye mstaarabu na anataka amani na alikuwa ana nia njema na mimi, kama aliweza kunipiga kule sikumrudishia. Sawa, angejitafakari. Hakuna kitu kibaya kama unampiga mtu afu yeye akurudishii. Ogopa sana huyo mtu.
Lazima ujiulize.
Huyu mtu mbona anampiga anamtukana, lakini yeye anirudishii, kuna nini hapa? Yaani angejifunza kutokana na pale. Lakini ndio maana tunawaambia wapambe wanaokuzunguka unatakiwa uwe nao makini sana, kwa sababu watakusababishia matatizo, alafu yale matatizo ukiyapata unahangaika nayo wewe, alafu wao wamekaa pembeni, kama kunahitajika pesa huna, mzee tukauze nini hapa? Tukauze. Wao ni waraji. Akili za kuambiwa changanya na za kwako. We ni daktari unajiita. Daktari anatakiwa awe na hekima, kwa sababu unatizamwa na wengi daktari. Sasa leo hii mtu alitaka kuja kwako, anakuona unapigana hadharani, anakuona unatoa siri za kambi, wanakuambia mtu anatoa siri za kambi. Sasa je, na mimi nikienda sintaanikwa kwenye mitandao kwamba na huyu alienda?
Sawa sawa. Na natamani hapo hapo kwenye hiyo kutoa siri za kambi. Tazi alizungumza kuwa wewe ni mganga wa vinini sijui wa vibuyu, yeah.
Vibuyu, sijui vipembe, sijui nini.
Akasema pia una kibuyu kile kimoja ambacho kikiambia cheza kinacheza. Akasema mule ndani kuna mota. Kuna mota ambayo una limonti, ukibonyeza kile kidude kinacheza, ule usinga wako una limonti.
Ya, ndio.
Kama kwenye hilo analozungumza kuna uongo ndani yake, kiitwe kile kibuyu uje nacho na ile mota na ile usinga wako, kibuyu kivunjwe mbele yake, na kikishavunjwa kiangaliwe mule ndani ni kweli kuna hiyo mota ama hamna, na kama hamna basi yeye yuko tayari kutoa nyumba yake ambayo ni ya milioni 900 kama sijakosea, na sio tu nyumba, yuko tayari kutoa nyumba na kiwanja chake ekari 15 kama sijakosea, mtanirekebisha ndugu zangu. Na pia amelitaka hilo lifanyike ili kuaminisha kwamba wewe kweli ni mganga, kwa sababu kwa hapa Dar es Salaam kwa mujibu wa Tazi hauna mteja wowote. Wateja wako asilimia kubwa ni wako Uingereza, na ndio maana unaenda kuwapiga Uingereza na kile kibuyu chako cha mota unarudi nacho Tanzania, ukiwa kabisa Dar es Salaam hauna mteja yoyote wala Tanzania hauna mteja yoyote kwa mujibu wa Tazi. Labda ulifafanue hili.
Mimi kwanza niseme kitu kimoja, ndio maana nimesema hivi kama wewe kweli una nidhamu ya uganga, unajua tiba ni imani, tiba sio kibuyu, tiba sio mapembe, tiba ni dawa.
Yeah.
Na hata kama nina kibuyu, sijui umenielewa, na mtu nikampa akakiamini akapona, kuna tatizo?
Hakuna tatizo.
Imani ya mtu, sijui umenielewa. Bora mimi kinaonekana kibuyu. Waumini na viongozi mbalimbali wa dini huwa wanafanya maombi bila kushika chochote, lakini watu wanaamini. Sasa wazungu wana desturi moja, wanakwambia kuona ndio kuamini. Sawa? Sasa kama nimetibu kwa kibuyu, nimetibu kwa hiki, nimetibu kwa chochote kile, mtu akaamini. Sawa? Na isitoshe, siku zote mtu anayejua jambo la mwenzake, basi ujue na yeye ndio kazi yake, naye anafanya kwa kitu. Huwezi kujua kitu cha mwenzako kama wewe ukijui. Sasa mimi niseme kitu kimoja, mimi situbuki. Kwanza nina vibuyu vingi, hata yeye mavibuyu anayo pale kwake.
Okay.
Sawa? Ukimuona mwanaume anakuwa na tabia Za kike kike, yani kuongelea mambo ya mtu kwamba yule anafanya hivi, yule anafanya hivi, huyo ni mdhaifu. Sasa kwa professional ambayo yeye anajiita professional, mambo ya nyumba yanahusiana nini kwenye msiba? Watu wanaenda kuongea mambo ya vibuyu pale. Tumekwenda kuzika, hatukwenda kutafuta mambo ya fulani anafanya nini, fulani anafanya nini, sijui umenielewa. Kwa hiyo mimi niwe na kibuyu, kiwe na remote, kiwe na umeme, by the way iko ni cha kwangu mimi, kwa sababu kama wewe sijakuzuru utanichukia?
Okay. Hapana.
Nikikuzuru si ndo unanichukia? Kwa nini aliozuliwa na kibuyu asichukie? Ye ni nani? Kwa nini aliyetapeliwa asiongee? Ye ni nani? Ndio maana nasema waganga wa sasa hivi hawana nidhamu na uganga.
Kivipi?
Kwa sababu wewe kama mganga huwezi kuongea vitu ambavyo wewe huna ushahidi. Tiba ni ya kwangu mimi, mimi niko hapa ndani. Kama kuna mtu yoyote nimemzuru, ana makosa na mimi, anayepaswa kulalamika mwenye lile kosa.
Okay.
Sijui unanielewa. Sasa mimi nikimwambia yeye adhibitishe nani aliyemwambia, au kitu fulani kimekuwaje, au kaja naiko kitu fulani hakipo, sijui kitu gani. Mimi sikuwepo pale kwa ajili ya kuonyeshana nyumba.
Okay.
Sijui mnanielewa. Nimekwenda pale kwa ajili ya kuzika. Sasa sawa, kama wewe ulishazungumza mimi mambo ya vibuyu, mambo ya kitu gani, ananambia paka yale mapaka sijui wachawi wale sijui nawapa hela. Jamani, hivyo wewe mchawi, mtu mzalilishe mama yake, umpe hela, anaishi mtaani, utampa shingapi wewe? Wewe unajua aibu?
Badilisha.
Yaani wewe mzalilishe mtu kwa mimi nina hela gani? Mimi nikasema yeye kamaliza hayo maneno yake yote. Kaona mimi sikumjibu katika hayo maneno, akaona hapa kitu kinachostahili ni ngumi sasa.
Okay.
Kama ulishamaliza maneno haya kunikashifu, mbona mimi sikurusha ngumi?
Okay.
Sasa yale yote ni mambo ya kufa maji na kutapatapa.
Sawa sawa.
Sawa, vibuyu sisi tunavyo, dawa tunazo, na bahati mbaya mzuri nachoshukuru tena natoa wito kwa wateja wangu, mteja wangu yoyote, kama kuna mteja yoyote niliwahi kumtibu kwa kibuyu, sijui nikamdanganya,
Hajapona.
aje kupona ni mambo ya Mungu. Watu wanakufa hata Muhimbili, kwani hawa hajakatibiwa hajafa?
Katibiwa. Na katibiwa na Tazi pia.
Ndio nasema akafa hajafa.
Amekufa.
Sasa siwezi kusema mgonjwa hajapona. Mimi katika kutibu kwangu, sawa, wako watu wanapona na wapo watu hawaponi. Mimi sio Mungu, mimi ni binadamu kama binadamu wengine. Mimi sina ufalme wa Mungu. Hata mtu na waga nawaambia watu, unapokuja kutibiwa kwangu jua unakwenda kwa mwanadamu kama wewe. Ila nilichokuzidi elimu yangu, kwa sababu kila mtu ana elimu yake. Huyu kasomea mwanasheria, huyu kasomea walimu, mimi nimesomea, na watu tunategemeana. Sijui unanielewa vizuri. Hata mwalimu wakati mwingine watoto zetu wanasoma, anasaishi majibu tofauti yanatoka kwenye mitihani. Watoto zetu wanakwenda wanalalamika, wanasaishi tena. Kwa hiyo hakuna mwanadamu aliyokamilika. Swala la tiba ni nyingine, swala la mafanikio ni mengine. Sawa, na swala la kifo ni kitu kingine. Kwa hiyo nasemea kwa swala kwamba watu ambao wanahisi nimewatapeli, naomba wajitokeze, wasizungumze, wakufate hata wewe.
Okay. Wanifate hata mimi. Mnifate mimi jamani, kwenye akaunti ya Instagram ya Mbengo TV mnifate.
Sijui unanielewa? Ya.
Tuhakikishe hili ni kweli.
Muhakikishe sio mtu anakaa anasema umenitapeli. Unajua dada, kwanza kuna kitu nataka mimi nikiweke wazi sana na ulimwengu wajue. Wateja wanatukoseaga sana.
Okay.
Wanatukosea sana sisi waganga wa kienyeji. Na wanatuvunjiaga heshima. Sisi tunavumilia mengi sana. Sisi waganga tunapigwa vita na wateja wenyewe, tunapigwa vita na watu viongozi wa dini. Sawa? Leo hii ukiwaona viongozi wa dini wote wakiwa wanahutubia kwenye mikutano yao, kitu cha kwanza msiende kwa waganga wa kienyeji.
Okay.
Mashetani, wachawi. Sijui unanielewa.
Ndio.
Lakini sisi yote kila tuna imani. Sawa? Wao wana imani zao, dini ni imani.
Na nyinyi
Na sisi tuna imani zetu na kuna wengine. Lakini kila mwamba ngoma anataka kuambia kwake. Kwa sababu sasa hivi dini zenyewe tu zimekuwa biashara, kwa waganga kumekuwa biashara, kila sehemu kumekuwa hivyo.
biashara.
Ni biashara.
Nataka malizia.
Sasa ngoja nimalize. Leo hii mgonjwa anaweza akaja hapa kwangu, akanilipa hela leo. Nikamtibia, pengine Mwenyezi Mungu nimempa dawa hakupona. Sawa? Anakupigia simu.
Oya bwana, mimi umenipa dawa zako zile, sijapona kabisa na nini na nini, kwa hiyo nipe zingine. Anataka tena pompe dawa za bure. Naomba unisikilize kwa makini point ninapokwenda nayo. Hapo anakulalamikia pengine umpe dawa zingine tena.
Dawa za bure. Naam.
Mgonjwa huyo huyo anaweza kwenda hospitali, anaenda pale anapewa, anaumwa malaria, akapewa dawa ili aweze kujitibu, akazidiwa, anarudi tena pale hospitali, anaona na yule daktari, na hapo alishazilipia zile dawa. Dokta bwana, hizi dawa za malaria sijui hazinipendi, sijui kitu gani, anapewa.
Dawa nyingi.
Hapewi dawa sasa, anamuelekeza sasa daktari pale. Daktari anamwambia okay, inauma tena wapi? Sehemu hii. Okay, sasa nenda pale kafanye tena kipimo hiki, tuangalie na hiki. Pale unapokwenda unalipa sasa tena upya.
Upya.
Sijui umeelewa?
Sio kama kwako, yani kwako anachukua dawa nyingine upya.
Sio kama kwangu, analipia pale tena. Na akirudi tena kwa daktari, akionekana na tatizo, anaambiwa okay, anaandikiwa tena dawa zingine. Zile alishanunua za mwanzo ziko ndani. Ndio maana unakuta kuna mgonjwa ndani ana madawa rundo na yote hajamsaidia. Wasikii hata siku moja wakiwatukana. Na hata akipitana naye barabarani utamsikia dokta wangu yule, dokta wangu yule, alinitibiaga yule.
Alinitibiaga.
Sijui unanielewa vizuri. Lakini anakapokwenda kwa mganga, da.
Ganga ule tapeli.
Asipofanikiwa tu, yani ile mara moja, wezi hawa, hawafai hawa, kanitapeli kabisa. Sasa utapeli ni upo wapi? Kupona ni kitu kinahitaji imani na Mungu. Mimi nimefanya kila juhudi, hakuna mganga ambaye hataki mgonjwa wake asipone.
Kweli.
Mimi kupona kwako wewe ndiyo faraja kwangu mimi, kwa sababu kila kitu ni connection. Mimi nikikusaidia wewe vizuri, utamwambia na mwenzako na mwenzako na mwenzako.
Utatafuta mwingine, sawa sawa.
Lakini leo hii mtu anakuona wewe kama ukumsaidia, kwa nini ukusema mwanzo? Mwingine anakuambia sasa nitasemaje mwanzo wakati mimi tiba zangu namuamini Mungu? Mungu sijajua, mimi sijaongea na Mungu.
Mungu yeye ndo kila kitu.
Ndio kila kitu. Kwa hiyo hata hao wanaokuja huku kwetu ni wajinga. Mtu kama unaenda kwa mganga unaamini kwamba eti mganga ni zaidi ya Mungu, kwamba eti mganga ndo kusema. Hawana imani na ndio maana hawaponi. Unapopewa dawa weka na imani.
Sawa, lakini subiri kwanza. Lakini tuko tayari kufanya kile ambacho Tazi alikizungumza hata kama hatuna shida na nyumba yake. Tuweke kibuyu chetu pale kile kinachocheza na ile usinga, alafu tumuhakikishie kwamba wewe ni mganga kweli kuliko tofauti na hicho anachokisema.
Labda nikuulize kitu kimoja. Mimi Tazi nani wangu kwani?
Sio mtu wako wa karibu wala sio rafiki.
Sio tu yani yeye Tazi na mimi, yeye yani kama nani? Yeye ni serikali, yeye ni mahakama, yeye ni nani kwangu? Yani mimi yeye kama nani anisurutishe mimi?
Na yaani tunahakikisha kwamba kile alicho
Yeye kani yeye anahitaji nini kwangu mimi?
ana anachohitaji.
Sikiliza nikwambie. Unajua ifike hatua, ndio maana ugomvi kila siku unakuwa uishi.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Sijui unanielewa.
Ni kweli.
Mtu pekee anaweza kunisurutisha mimi
Ni serikali.
ni serikali. Na serikali haiwezi kunisurutisha mimi bila ya tatizo ambalo limetokea katika kile kitu.
Okay.
Kama ingelikuwa kuna mtu ananilalamikia akaenda kwa serikali, serikali ama mahakimu ndo anaweza akaamua tunataka udhibitisho, tunataka hiki.
Okay.
Sasa yeye Tazi mimi ni nani kwangu?
Kwa tusubirie serikali iseme.
Yeye ana uganga wake. Sawa, afanye uganga wake. Sawa, na mimi nina uganga wangu, nifanye uganga wangu.
Sawa sawa.
Sijui unanielewa vizuri.
Kuelewa hapo ni
Na ndio maana umeniona mimi toka hapa nimeanza interview yangu, sikutaja jina lake, ila wewe ndio unalitaja.
mimi ndo nahitaji.
Sijui unanielewa. Wewe ndio unalitaja.
Ndo nani.
Sipendagi kutaja watu hata interview zangu zote, kwa sababu kila mtu ana brand yake, kila mtu ana uzoefu yake, kila mtu amejitengenezea mwenyewe.
Na kila mtu amejitengeneza mwenyewe.
Na ndio maana yeye ukimuona kwenye interview zake atataka yule afai, yule. Wewe nani? Hatuko sisi kwa ajili ya kushindana nani anafaa nani afae. Wewe fanya, wasaidie watu kwa uwezo wako, na mimi nawasaidia watu kwa uwezo wangu.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa.
Sio huyu anafaa au huyu hafai.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi sina uganga wa bato.
Sawa sawa.
Uganga wetu sisi sio wa mashindano.
Wa mashindano sio.
Mimi hapa nilipo. Sawa? Sijamaliza bado ujuzi wa dawa. Elimu haina mwisho.
Okay.
Swala la kutibu ndio maana madaktari kila siku wanasoma. Sijui unanielewa. Mimi hata huyo unayemtaja, hata kama ana dawa, Mimi akinipa nimsaidie mtu na kweli ni nzuri, nitachukua.
Okay.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Nitachukua. Kwa sababu kunipa mimi dawa nikawasaidia watu sio dhambi.
Okay.
Kwani wewe kama kwa umri wako hapo ulipo, kuna wakati mwingine unapata hata kijioma mtaani tu, mtu ambaye hata sio mganga, hakuna mtu anakuelekeza hebu kachume majani ya mpela mwarobaini, hakuna.
Mwarobaini sana.
Kwani ni dhambi?
Sio dhambi. Lakini kwa mujibu wa yeye anasema wewe sasa hivi unamgeza, kwa maana yeye ndo aliyeanzisha swala la kuonyesha dawa mitandaoni, anazichuma, anaonyesha watu hii ni dawa ya hivi na hivi na hivi, sijui nini na nini hivyo. Wewe sasa ndo umeanza kupitia ile njia yake.
Ngoja niulize kitu kimoja. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kufundisha dawa mtandaoni sio kama mtu anakugeza. Mimi naweza kukwambia, ndio maana nikasema wakati mwingine mnapokwenda kuwahoji watu, muwahoji watu wenye akili timamu, sio wahoji watu tu ambao kama mkiwaona watu kama wamechanganyikiwa msiwaekee maiki zao.
Okay.
Wakati mwingine hivi vyombo ni vikubwa sana, mnaweza mkaonekana kama na nyinyi kidogo mnatumika.
Okay.
Sijui umenielewa. Ukifundisha dawa, sijui umenielewa. Maana ya kufundisha the public, si watu wajifunze. Tufanye mimi sawa, yeye kafundisha dawa, mimi nikijifunza kuna tatizo?
Hakuna.
Si ndio maana umefundisha the public? Kwa nini wengine wajifunze uwalalamikie? Kwa nini nikijifunza mimi unalalamikia? Wewe ulikuwa na lengo gani?
Hapo sasa.
Ndio maana nakwambieni nyinyi waandishi, mnapowahoji watu vitu vingine, maswali mengine ya kipumbavu wale, wakati mwingine mnaachana nao, unaambia sio maswali. Kwa sababu wewe kama ulifundisha, si watu wajifunze. Kile ambacho wewe umekifundisha, mimi nikakichukua, sawa, na nikawafundisha na wengine wakakipata, kuna tatizo?
Hapana.
Si wewe, si lengo lako kuwasaidia watu?
Ni kweli.
Au ulikuwa lengo lako kupata hela?
Hapo sasa.
Si kuwasaidia watu bure. Sasa mimi nikikichukua kile ambacho umekifundisha na mimi nikawafundisha watu nikawapa wakapata kusaidika, kuna ubaya gani? Una haja gani na kwenda kunisema kwenye mitandao? Hilo ni tusi.
Sio tu si.
Ndio maana nawaambia hawa waganga wengine ni wapumbavu.
Akili zao bado hazija.
Hawana akili. Wewe sawa, hata mimi nilichofundisha yeye akichukue akakifundishe, ndio maana nimekiweka public. Kama angelikuwa hataki watu wakijue, si angekikaa nacho?
Angejificha na.
Si angejificha nacho? Ndio maana nasema waganga wa sasa hivi ni wauni, hawafundishi dawa kwa nia njema. Kama wewe umekifundisha sawa, mimi nikakichukua, wewe kuna tatizo gani? Na watu wewe unafundisha bure na wewe umejiita genius. Genius maana yake ni mfumbuzi. Sawa? Mimi nawezekana kweli nikawa bwana, lakini mwenzangu hapa amefundisha kitu kizuri, mimi nimekipenda. Na ukiona kitu umekifundisha mimi nikakichukua, unapiga makofi. Unasema da, kwa kweli namshukuru Mungu, kweli mimi nimekuwa kwamba nimefundisha kitu fulani hadi mganga mwenzangu kakichukua na ameenda kuwapelekea jamii. Na jamii wakajifunza wakafanikiwa. Kuna ubaya gani dadangu hapo?
Hakuna ubaya.
Sasa kwa nini unakasirika kwa kitu kama hiko? Hilo ni tusi nalo.
Hakuna ubaya. Tuende tumalizie, tusimzungumzie sana Taz rufu zaidi.
Yeah.
Akitokea nataka kukuomba msamaha, uko tayari?
Mimi niseme kitu kimoja. Mimi ni muungwana sana.
Okay.
Na kuniomba samahani sio hii. Alishai kuniomba samahani. Alishai kunikosea.
Okay.
Na aliniomba nikamsamehe.
Na ukamsamehe.
Samehe 7 mara 7.
Mara 70.
Sisi ni binadamu. Kwa sababu mimi binafsi ndani ya nafsi yangu hapa na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu ananiona, sijawahi kumfikiria kwa ubaya wowote. Yaani nimfikirie katika moyo wangu kwamba huyu nikikutana naye nitamfanyia tendo baya. Ninaamini katika mitandao tunapokuwa kuna vitu vinaitwa comment zile nini nini, zile ndo zinazoletaga shida. Lakini kwa mimi, kwa sababu ya ukomavu wangu, uwaga tunabishana kwa maneno. Na nikajua hata yeye mwenzangu tunabishana hivi hivi, ni vitu vya kawaida.
Sio.
Na ndio maana hata pale alipokuja kwa hasira, mimi nikawa nachukulia mzaa.
Okay.
Kaambia bwana, mambo gani bwana haya? Haya mambo gani bwana? Nikachukulia kitu kama kile. Na hata alivyonitandika lile ngumi, nikasema kumbe mwenzangu huyu yuko serious.
Yuko serious.
Mimi nachukulia tu ni vitu tunaongea kama Mwijaku na Baba Levo, ne? Kumbe mwenzangu kumbe amezidiwa, alafu na yeye ndo anasema sisi anatufundisha dawa.
Yuko serious kabisa kupigana.
Kama wewe ni mwalimu wetu unatupiga sisi wanafunzi wako.
Inakuwaje?
Kuna nini hapa?
Mwanafunzi unafundisha nini?
Mwanafunzi leo unatupiga, unatufundisha nini sisi wanafunzi wako? Na wewe ndio mganga mkubwa.
Ambao sisi ni watoto. Mimi nimekubali yeye ndo mganga mkubwa yeye. Sasa sisi wanafunzi tunajifunza nini? Jamii inayokuzunguka inakufunza nini? Na bado kuna vitu ambavyo uliwahi kuvitangaza, unasema unataka kufungua vituo vya watoto yatima. Leo hii nani atapeleka? Serikali itakupa vibali mtu ambaye unapigana hadharani kama vile ukae na watoto wao? Kwa hiyo kuna vitu vinaweza kukuvunjia heshima.
Ni kweli.
Sijui umeelewa. Alafu sehemu gani ambayo wewe unapigana? Unapigana sehemu ambako kuna watu wamejazana, viongozi wa dini, kuna msiba ambao uko pale. Unaona? Sio kitu kizuri. Sawa? Kwa hiyo mimi nilisema nimempa siku 3. Aniombe radhi.
Okay.
Sihitaji hata shilingi 100 yake wala nini.
Okay.
Kama lakini anaona amefanya kosa.
Kama anaona hajafanya
Kama anaona hajafanya kosa kile alichokifanya, sawa? Basi sheria ndio itaangalia, itafata mkondo.
itafuata mkondo. Sawa sawa.
Sijui umeelewa. Lakini kama kafanya kosa ndani ya siku 3 aombe radhi, na akiomba radhi, mimi ni mwanadamu.
Radhi.
Sawa?
Kesi itakuwa imeisha.
Mimi nitamsamehe, arudi kwenye vyombo vyake kule ambako alivyobana, dokta, yaliyopita si ndwele, tugange haya. It's okay, mimi sinaga makuu kwa sababu mimi hata kama yeye anajitapa na hela, mimi sikuona hela alizokuwa nazo, kwa sababu hela ni siri yako. Mimi ambaye naenda nchi za watu, kuna watu mabilionea wote mnakaa hivi foleni na umkuti mtu akitangaza. Haya ni mambo yako Tanzania tu hapa.
Sawa sawa.
Sawa eh? Kwa hiyo kitu ambacho mimi nitarajia lilivyotokea lile tukio na yule bwana, sio tu kuomba radhi hapo, kama angelikuwa na washauri wazuri, angetafuta watu wa busara, angenitafuta mimi, yeye, sawa.
Angeomba radhi.
Kitu cha kwanza kabisa tungeomba radhi ule msiba ambao tumeukosea.
Msiba wa watu. Okay.
Tungewaomba radhi, tukutane, tuondoe tofauti, tuombe radhi kwa sababu tumewatukanisha sana. Watu wote wamewaona wale ni washirikina, ni hawafai katika jamii.
Maana waganga walikuwa wengi sana.
Kwa sababu kuna watu ambao walichanga pale pesa zao, yule bibi akatibiwe, kumbe zinaonekana hela kila siku hazitoshi, kumbe zinaliwa na waganga. Watatukanwa mpaka kesho wale.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa kama dada yangu, hata kama ni wewe umemchukua mganga na kurekodi, na wewe unajifahamu mambo, tiba yako ni siri yako, anakutangaza paka kwenye paka maiti inakuja.
Mitandaoni.
Paka maiti inakuja pale, anachukua maiki anajitangaza, mimi ndio mganga, pale kuna wachai watatu. Hata kama wewe yule aliyefariki pale ni ndugu yako, hebu niambie wewe unajisikiaje kwa imani zetu sisi na tunaishi na jamii?
Ujisikie vibaya. Lazima ujisikie vibaya.
Mimi sikupenda sana kile kitendo, na ndio maana hata nilizungumza, nilirekodi kitu changu nikakipinga.
Yeah, ni
Lakini mimi nilikipinga kile kitu, watu wakaniona mimi kama naona wivu, lakini nilikipinga kwa sababu mimi nipo katika fani za uganga.
kama ana wivu.
Ninapomuona mtu anaenda ndivyo sivyo, lazima nikizungumzie, turekebishane.
Anakosea.
Na ndio maana nikakisema, bwana, hii haya mambo hayatakiwi. Mimi nimetibu hapa miaka hiyo nenda rudi, sijawahi kumweka mtu hadharani mitandaoni, huyu nilikuwa namtibu, huyu alikuwa anafanya hivi.
Mitandaoni.
Nilikataa hivyo vitu kwa sababu havileti impact nzuri kwa jamii. Leo hii hata watu walikuwa wanataka kwenda kwake,
Hawezi kwenda kwake tena.
hey, ukienda pale mwanangu, simu uko TikTok tayari.
Ushajiona mtandaoni.
Haya, leo hii muangalia wewe ukitaka kujua kwamba uganga hauna nidhamu, ukiingia kwenye peji yake pale juu kuna tangazo la mtu ambaye alipimwa ukimwi.
Na wanasema uganga ni siri. Okay.
Sawa, ameliweka pale.
Akakuta hana.
Sijui umeelewa eh? Akaliweka pale. Sawa. Sasa hemu niambie, wewe una majibu ya mgonjwa unayaanika kwenye public ya nini?
Huyo sio mganga.
Eh?
Uganga ni siri.
Anaweza kawa ni mganga, sawa, lakini hana nidhamu au hana adabu.
Okay.
Sijui umeelewa. Wewe umempima mtu, unalichukua lile tangazo la mtu ambaye amepima, ambaye unasema umemsaidia, alikuwa na ukimwi ukamsaidia. Hebu jiulize kitu kimoja. Alikuwa nao ukamsaidia akapona. Wakati uko nao alitembea na wangapi? Leo hii mtu kaja pale kasoma lile jina. Ah, kumbe huyu Mariamu au Juma alikuwa na ukimwi, eh? Alafu mimi nilishatembea naye.
Inakuwaje?
Inakuwaje? Alafu yeye akaenda akapona, mimi naponea wapi?
Hapo sasa.
Hujaleta uchonganishi.
Ushaleta ugombanisha.
Ndio maana nawaambia waganga wajifunze uganga vizuri, wawe na ustaarabu.
Sawa sawa.